Vipi vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media kwa mara nyingine. Na basi mpenzi mbunge, kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu pendwa, na kuomba ama na kusii usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi mpenzi mbunge, kwa siku ya leo nataka niwaletee story ya VANESSA MDEE kidogo, ambapo amepata kufunguka mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii, akatoa siri ambayo wengi wetu tulikuwa hatuifahamu. Basi kama tunavyojua, Vanessa maisha yake yamegeuka kabisa. She's very happy kwamba Vanessa yuko na amani na furaha katika maisha yake tangu amempata mpenzi wake mpya ambaye ni Rotimi. Kwa maoni yetu, tangu Vanessa awachane na Juma Jux, maisha yake yalichukua mwelekeo mpya, na ukiangalia kwa umakini yalichukua mwelekeo sahihi. Alipata mwanaume ambaye alimpenda alivyo na kumthamini alivyo, na basi Vanessa anaonekana mwenye furaha na amani kabisa katika maisha yake ya mahusiano. Na pia bila kusahau Rotimi mwenyewe anaonekana anampenda Vanessa sana, manake hiyo anaiweka hadharani kabisa, anavyomtreat Vanessa ama anavyomwangalia Vanessa, na ndio sababu pia akatokea akamchumbia Vanessa. Basi kwani sisi tunangoja ndoa kwa hamu na gamu. Na pia tunawatakia wawili hawa kila laheri na maisha yenye amani na upendo, kwani kama tunavyojua cha muhimu katika kila mahusiano ni upendo na masikizano. Manake hakuna mahusiano yaliyo bila matatizo, lakini pale panapo upendo na kusikizana na kuvumiliana, kila jambo linatatulika. Basi mpenzi mbunge, kwa siku ya leo Vanessa ametokea kwenye mitandao ya kijamii na akafunguka kwamba yeye ana jicho lake moja lina upofu, kwamba haoni kupitia jicho lake moja, na hii ni kwa sababu alipata matatizo. I think kama sijakosea amesema something like 2014, 2015 alipata matatizo ambayo yalimpelekea jicho lake kugonjeka na kuacha kuona, yani kupofuka.
Nne kama sio mwaka 2015, and nilipata tatizo ambalo lilinipofusha jicho moja. So kwa muda, what's up nini? So kwa muda nimekuwa nikiwa na jicho natumia ni moja na ile lingine lina halioni. So ni ulemavu, lakini it's not something ambayo naweza kusema kwamba ni nne kama sio mwaka 2015, and nilipata tatizo ambalo lilinipofusha jicho moja. So kwa muda, what's up nini? So kwa muda nimekuwa nikiwa na jicho natumia ni moja na ile lingine lina halioni. So ni ulemavu, lakini it's not something ambayo naweza kusema kwamba ni
So kwani wengi wetu tumekuwa tunaona sometimes kwa picha za Vanessa anaketi ni kama jicho moja liko na kenge, yani kengeza kupitia jicho moja. Kumbe maskini ya Mungu, Vanessa haoni kwa jicho moja, lakini mwenyewe pia amesisitiza na kusema kwamba hilo sio tatizo, ni ulemavu, lakini she can live with it. Manake hadi sasa amekuwa yuko sawa na hajawahi funguka, lakini leo ameamua afunguke na kuyatoa haya ya moyoni. Na basi mpenzi mbunge, kama unavyoona, haijalishi wewe kama ni mlemavu ama una ulemavu wa aina gani, na hii naisema kwa wabunge ambao ni wa kike ama hata wa kiume. Kama kuna mtu ambaye atakupenda, atakupenda vile ulivyo kwa moyo wake wote. So usijione kwamba you are less, ukajiona wewe haujakamilika ama una mapungufu yoyote. Hata kama una mapungufu, atakayekupenda hata yaona hayo mapungufu yako.
Na pia tujifunze kusema asante na kuonyesha shukrani kwa kila kitu, maanake cha muhimu ni uhai na afya njema. Kwani kuna wale pia walitamani kuiona kwa mfano siku ya leo, lakini hawakufanikiwa kuiona. Na sio kwamba sisi tumemlipa Mungu chochote ama tumempatia Mungu zawadi yoyote, hiyo ni kwa upendo wake tu ametuzawadi zawadi ya kuwa hai. Na pia kama wewe uko mzima na hauna ulemavu wowote, usisahau kumshukuru Mungu. Na wewe mwingine kama pia una ulemavu wowote pia na upo hai, usisahau kumshukuru Mungu na kumuomba akupatie njia ya kukubali ulemavu wako na kujua kuishi na ulemavu wako ulivyo. Kwani niwaambie siri moja ya maisha, wakati unapojikubali mwenyewe pia una attract watu wengine wa kukubali. Kama vile unavyojipenda mwenyewe binafsi ulivyo, una attract watu wengine, watu wenye ni sahihi. Unajua unaweza uka attract watu ambao sio sahihi kukupenda, lakini wakati unajiaccept na kujipenda mwenyewe pia Mungu anawaleta watu sahihi pia watakao kupenda wewe ulivyo. Hiyo ndio siri katika maisha. Ama niseme tu hicho ni kitu ambacho mimi mwenyewe na kifind kikiwa very very powerful katika maisha. Na basi mpenzi mbunge, ni hayo tu kwa upande wangu, na kuomba ama na kusii, kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile. Na pia usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section, na pia usisahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwaherini.